Watu ambao hawana uwezo ndani yao wa kumiliki chochote. Siku zinaenda hana chochote anachomiliki. Kwa nini? Kwa sababu mikono yake imefungiwa nyuma, hana uwezo. Unaweza ukawa na pesa lakini usimiliki chochote. Unaweza ukawa na watoto wenye uwezo lakini umiliki chochote. Unaweza ukawa hauna shida yoyote ya kuishi kwako lakini haumiliki chochote, kwa sababu kumiliki sio fashion, ni nguvu. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Ndio maana ukimwona mtu anapiga hatua, anaenda ananunua kiwanja, anachimba msingi, anaweka tofali, anapandisha nyumba, nyumba inafika juu, anapaua. Hiyo inawezekana mwingine akapewa hizo fedha zote zote, chukua nenda kanunue kiwanja, fanya anachofanya huyu hapo, akashindwa kabisa, akashindwa. Ikatokea dharura nyingine, akajikuta amefanya jambo lingine ambalo halina alama yoyote. Ukiona mtu anatapanya anavyopewa na Mungu, maana yake hana uwezo wa kumiliki ndani yake, hana roho ya kumiliki. Kwa sababu huwezi kumiliki chochote kwa Mungu kama wewe bado ni mateka au unamilikiwa. Hakuna mfungwa mwenye urithi. Nimesemaje? Mwenye kurithi hayupo. Mfungwa yoyote anakula kile anachopangiwa, anashika kile anachopangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kumiliki, nini Mungu anachomiliki? Nini Mungu anachotaka tumiliki? Anataka umiliki vitu ambavyo vitakuja kuwa baraka kwa watu wengine, vitakuja kuwa baraka kwa watoto wako, vitakuja kuwa baraka pia kwenye maisha yako. Mungu anataka umiliki vitu ambavyo vitakuja kukupa pumziko na wewe. Naongea na watu hapa. Umiliki. Sasa kuna mtu ukimwambia kwamba unaweza ukawa na shamba eka 100, eka 1000, anashangaa unaanzaanzaje? Kwanza unaipatia wapi? Mbona hii Tanzania ni ndogo? Eka 1000 unaweza ukaipata wapi? Kumbe zipo. Wenye upako wa kumiliki wanaenda na wanazinunua. Hivi unanisikia, unanielewa? Unaweza ukamwambia mtu inawezekana ukajenga au ukafanya mambo makubwa, anakuambia kwa maisha gani? Kwa maisha gani? Mwingine anasema yani mimi ningekuwa na pesa. Usiwe na pesa kwanza, kuwa na roho ya kumiliki. Kwa sababu hiyo roho ya kumiliki ndio inasababisha kila kitu kikutii. Kaya balazo prahana. Haleluya, haleluya. Mungu anasema hivi, dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Sasa kama Mungu anamiliki vyote vilivyoko duniani, je, anamiliki ili ampe nani? Anamiliki ili viwe faida kwa nani? Kama dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ameweka kwa ajili ya nani? Bila shaka ni kwa ajili ya kuwapa na kuinulia na kuandalia watu wake. Sema amina. Sema amina. Nataka jioni ya leo nimekuja tu kwa ujumbe wa kukuingiza kwenye ulimwengu wa roho. Hebu chukia kuwa pipa lisilokuwa na maji ya watu kunywa. Hebu chukia kuwa mtungi lisilokuwa na maji ya watu kukimbilia. Hebu chukia kuwa sufuria iliyofunikwa ambayo ndani yake haina chakula. Ule mti ambao Yesu aliulaani, ule mtini, ile ilikuwa ni mfano tu, lakini alikuwa analenga watu kwamba kuna watu ambao hawana wanachomiliki, na Mungu hajawahi kuwa na ushirika na mtu ambaye hana anachomiliki. Anasema toka Enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lakini sasa wanautekaje hajaelezea. Inategemea hekima na nguvu na bidii unayotumia ili upate kuteka. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako wa kushoto, sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba roho ya kumiliki ili na mimi nisiwe mtumwa anayemilikiwa. Sema, kuanzia leo navunja miiko ya kutokumiliki. Sema, navunja miiko ya kutokumiliki. Mimi nataka leo tufanye hatua, kwa sababu lazima tutachukua hatua. Nataka kila mtu aanze kwenda kukodoa macho, achunguze kwao nini watu hawajakifanya kwao. Labda kwenu kuna hata hawajawahi hata kununua bajaji. Nenda kanunue bajaji. Usinunue walichonunua wao. Tafuta kitu ambacho, yani kwa gharama yoyote, ikiwezekana funga mkanda, alafu mwambie Mungu, nataka nivunje miiko kwenye ukoo, kwenye hii familia, nataka niwe mmiliki wa kwanza ambaye ataandikwa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Nilishangaa sana. Hivi mnajua kuna gari la milioni 1.5? Au hamjui? Mnafahamu kwamba kuna gari la milioni 2? Cha msingi uvunje miiko. Hata kama linabebea mafuta kwenye dumu, kama kwenu hakuna mtu aliwahi kununua, itaandikwa hata ukiondoka kwamba alinunuaga gari. Hata kama wataweka bovu, lakini itatangulia gari. Hivi naongea na watu hapa. Hawatasema bovu alinunuaga bovu, hawatasema alinunua gari bovu ambalo alikuwa anatembea na kidumu cha mafuta kila wakati, lakini kitakachotangulia ni neno gari. Hivi naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Kuna adhabu mbinguni ambayo watu hawaitarajii kukutana nayo, lakini utakapoishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekuandalia, utaenda kuadhibiwa. Ni lazima utoe jicho, kwa sababu sisi ni kioo kwa wengine wasiomwamini Mungu. Sio watu wakituangalia hivi wanasema kama wokovu ndio huu, ni bora nibaki nilivyosema, washindwe na walegee. Haleluya. Lazima tuwe na imani ya kugeuza historia katika maisha yetu, katika familia zetu. Na inakuhitaji wewe kuwa na imani, kuwa na utayari kwamba mimi ninaweza. Mambo nayoongea yanaumbika na yanatokea. Hivi naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Hebu gonga miguu yako, sema napokea nguvu ya kumiliki. Sema tena napokea nguvu ya kumiliki. Sema tena napokea upako wa kumiliki. Haleluya. Ukipanda kwenye gari la mtu yoyote amekupa lift, ongea. Sio unakaa tu unapiga kishoka, ongea. Hata kama hauna uhakika wa kula baadaye, we mwambie tu Mungu, na mimi napokea upako wa kumiliki, napokea hii roho ya kumiliki, napokea hii neema ya kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Sasa wewe kaa tu kienyeji yenyeji, alafu subiri Mungu ashushe vitu kutoka mbinguni. Haiwezekani. Anataka watu ambao wanaongea. Mungu anamuonyesha Ibrahim ile nchi, ile taifa la Israel. Anamwambia, mwanangu, hebu inua macho yako angalia mbele. Akamwambia, unaona nini? Akasema, ninaiona nchi hapa mbele yangu. Akamwambia, hebu tembea. Akatembea. Akamwambia, mwanangu, wepo ulipofikia, ikiwezekana jitahidi tena tembea upande mwingine. Akatembea. Akamwambia, mahali popote ulipokanyaga nimekupa wewe na uzao wako. Na mimi nataka nikwambie leo, kuna sehemu utaenda, utaongea wewe kwa imani na itakuwa vya kwako hivyo hivyo ulivyonena. Hivyo hivyo ulivyonena. Ukienda kwenye harusi ya watoto wa wenzako, acha kuwa mshirikina wa kuiba soda. Unaiba sijui keki unaweka kwenye pochi. Iba ule upako wa watoto kuolewa kwa heshima. Kuna watu wanaenda wanawasha, wanawaza tu makeki ndafu. Hebu lete ile foil tuweke ndafu. Ndafu itaisha, ila ukiiba upako, ukichukua roho haitaisha. Naongea na watu hapa.
Mahali popote pazuri ukienda wewe ongea tu, maana Mungu amekupeleka pale ili akuvalishe kile kizuri kilichoko pale kianze kuwa halisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, marafiki ulio nao wanamiliki nini? Au ndio kina Martha na Magdalena walikuwa wanamiliki mapepo? Wanamiliki nini? Marafiki zako wanamiliki nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anakuchaguliaga marafiki. Roho iliyo ndani yako ndio inakuchagulia nini? Marafiki. Umesikia nilichosema? Ukiona wewe tu watu wanaokung'ang'ania ni watu ambao ni broke, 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 hawaeleweki, ujue ndicho ambacho kipo ndani yako. Sema na wakataa kuanzia leo. Sema na wakataa kuanzia leo. Sema nataka watu wenye upako wa kumiliki. Sema nataka watu wenye roho ya kumiliki. Tunaenda kumiliki mashamba, tunaenda kumiliki magari, tunaenda kumiliki fedha, tunaenda kumiliki mabenki, tunaenda kumiliki biashara kubwa, tunaenda kumiliki mataifa, tunaenda kumiliki heshima, tunaenda kumiliki vitu vyetu, tunaenda kumiliki mamlaka, tunaenda kuwamiliki adui zetu, watakuwa chini ya miguu yetu. Karosbrahadagodosha. Ni saa ya kumiliki. Kama kuna mchawi kwenye mtaa wako, unatembea unasema na umiliki mtaa, yeyote atakayeruka na ungo adondoke na afe katika jina la Yesu. Apigwe radi, apigwe shoti, apigwe na mkuki wa Roho Mtakatifu. Kila mahali unakopita, ukiingia chooni unasema ninaachilia uwepo wa kumiliki kwenye hili eneo. Kama kuna mizimu inafanya kazi nyamaze, kama kuna majini yanafanya kazi ya nyamaze, kama kuna roho zinafanya kazi zinyamaze, kwa sababu wewe ndio mmiliki kwa wakati huo. Ukienda kwenye nyumba ya kupangisha, acha ushamba, unaingia tu kama ni kwako. Nani akujengee nyumba ukaishi tu kirahisi rahisi hivyo? Wengine wana maagano yao kwamba kila anayeingia hapo atakuwa anaacha share ya nyota yake pale. Unaingia unasema amekuja mwana wa nuru, mwana wa mchana, ninamiliki nyumba kuanzia sasa. Kwa sababu ule mkataba unapopewa, maana yake wewe ni mmiliki mpaka siku wa mkataba utakapovunjika.
Amen.
Haleluya. Sema naenda kumiliki tena vinavyoonekana, vinavyoonekana. Sema na vivuta kwenye ulimwengu wa roho, vitokee dhahiri, vitokee dhahiri, walivyoninyang'anya vitokee dhahiri, iwe ni mashamba yangu yatokee dhahiri, iwe ni magari yangu yatokee dhahiri, iwe ni chochote ambacho ni cha thamani vitokee dhahiri. Yeyote aliyeshikilia, nasema leo ataachia, maana mmiliki halisi halali ni mimi hapa. Mimi ndio mmiliki halali, mimi ndio mmiliki halali, katika jina la Yesu pokea. Mama mmoja akaniita akaniambia, mtu wa Mungu, nataka hili duka lakini kuna upinzani. Alafu duka analolitaka kuna mtu ndani. Kuna mtu ndani na yeye analipa kodi, hata hayuko tayari kuondoka. Akaniambia, mtu wa Mungu, mimi niko tayari kutoa sadaka yoyote, lakini naomba hii frame isiondoke. Nikamwambia, uko serious? Akasema ndio. Nikamwambia sawa, nakuja hapo mjini kesho. Alafu nikaenda duka la mtu, mimi watu wanaingia ndani kununua, mimi na reki niko hapo mlangoni. Nasema katika jina la Yesu, ili duka ni la huyu mwanangu, hakuna mtu atakaa hapa, hakuna mtu atamiliki hapa. Ninammilikisha fulani kwenye hili duka, ninammilikisha fulani kupitia sadaka aliyonena, ninammilikisha. Watu walipeleka dau mpaka wengine walipanda ile kodi wakaipandisha juu, lakini yule mwenye nyumba akasema, mimi namtaka huyo mama huyo. Ana miaka zaidi ya 10 na yuko hapo mjini. Fanya hilo, yuko kwenye hilo duka hadi wewe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka zaidi ya 10. Isabela anamfahamu shoka. Haleluya. Haleluya. Leo nitakuingiza kwenye mlango wa kumiliki kwa nguvu. Na kama hutaki kumiliki na kupiga teke utoke katikati yetu. Haleluya, haleluya. Haiwezekani uwe na watoto ambao ukipata shida hawana cha kukusaidia. Ukipata unataka uwai sehemu hakuna wa kusema hebu nendeni mkamwaishe.
Ishe baba aende haraka haraka. Nataka kila mtu amiliki cha kwake, hata kama tutatumia kwa dharura, lakini ni cha kwako. By the way, na unajua tutatumia. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Mwangalie mwenzako, muulize unamiliki nini? Au unamiliki umbea wa mtaani? Halo, muulize unamiliki nini? Kope au kucha ndefu? Haleluya. Mwambie tuonyeshane tunavyomiliki. Kope, kama ni kope, mwambie apunge hivi kope zake tuzione. Haleluya. Lazima wana wa Mungu wamiliki. Sikiliza, na leo tunaenda kuanza utaratibu wa kunyang'anya. Oh my God, hao watu hawanielewi. Kuna mtu unatakiwa mfukuze sehemu ili wewe ukae. Sijakuambia ni nani wala sijakuambia umtaje jina, ila wewe ukiingia kwenye ulimwengu wa roho unamfukuza aliyekaa kwenye miliki yako, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni kijana, awe ni mzee. Unamwambia toka, unapindua kiti, unamwambia achia hichi kiti ni cha kwangu, achia hili jengo ni la kwangu, achia hili gari ni la kwangu. Nilikuwaga na tabia moja bwana, kabla Mungu hajanipa gari, nikipita tu kwenye gari lolote na ambalo naona hii nalishika hivi, sema namiliki. Hapo natembea na miguu, nashika hivi namiliki. Haleluya. Haleluya. Wewe ukipewa lifti bado yaani umeng'ang'ania pochi hapa, ushushi hata uweke chini. Yaani unapewa lifti bado umebeba pochi, huwazi hata kumiliki. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kinyamkera chochote, kinyamkera chochote, kiumbe cha giza chochote kilichonikamatia miliki yangu, sema huna mamlaka, huna mamlaka. Ninatikisa ulimwengu wa roho.